Naitwa Paulus Saidi Zambi, diwani mstaafu wa kata ya Ndato. Ndugu zangu watu wa Ndato na Chadema wote kwa ujumla, ninakosa namna ya neno zuri la kushukuru. Kuanzia maisha yote ya Chadema, nikikumbuka hata tulipokuwa gerezani na wale makamanda 8, namna wanachadema, namna watu wa Ndato mlivyokuja gerezani kutufariji, mpaka mkuu wa gereza akasema hawezi kuandika majina yenu kwa sababu mnamaliza madaftari kila weekend, mnamtia hasara. Lakini wakati fulani kwa upendo wenu mliwafanya wafungwa wengine na mahabusu ambao wako magerezani kwa kuonewa waone kwamba wako nyumbani kwa ajili ya chakula ambacho mlileta kule. Wakati fulani wafungwa na mahabusu waliomba sisi tusitoke haraka ili zile neema ambazo mnazileta nao waendelee kufaidi. Huo ni upendo wa watu wa Ndato, huo ni upendo wa wanachadema. Tulikuwa na wana CCM wengi mle magerezani, wengine wana CCM mle gerezani waliokoka na kuhamia Chadema tu kwa sababu ya kupenda wali ambao Chadema tuliletewa. Kama mtu ni kiongozi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi amekamatwa yupo mle mwaka mzima hajaletewa chakula, hajatoa sukari, alibadilika tu kwa sukari na andazi, ikiwezekana hata kwa Pepsi, kwa sababu wenzetu wamekosa upendo. Chadema ni watu wa tofauti.
Huyu mnamuita Zambi, huyu diwani Paulo Zambi ni mtu tumheshimu sana. Msione wageni wamekuja wengi sana hapa toka mbali, wapi wapi, ni yeye, ni kazi yake kubwa anayoifanya yeye. Unapojua kutoa ujue na kupokea. Kwa hiyo anapoondoka kwenda huko sehemu za mbali, inatakiwa tumuunge mkono. Kama mlivyoona watu hapa wamekuja kwa ajili yake yeye, kwa sababu ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kutembea. Ndio maana mmeona wageni kutoka aina mbalimbali, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, kata mbalimbali.
Kazi ya kujenga chama cha siasa ni kazi ngumu sana. Ya kwanza ni kujiimarisha kichama, ya pili ni kuwasemea wananchi. Hatua mnayofanya watu wa Ndato ndio hatua namba moja ya kujiimarisha kwenye chama. Hongereni sana. Hatua ya pili ni kuwasemea wananchi kama diwani wetu wa wananchi wa kata Ndato aliyosema hapa na madiwani wengine. Kazi ya chama cha siasa kusemea wananchi, na wanaifanya na tunaifanya pasipo kuogopa.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.